Hospitali tunahangaika. Wakina mama wajawazito wanapopata changamoto ya uchungu kutaka kujifungua, lazima wapelekwe town clinic ambayo ndio Mwangaza. Sasa hiyo sisi natulia ugumu sana. Ukiangalia na miundombinu ya barabara vile vile ni changamoto kubwa. Kwa hiyo sisi hiyo inatuumiza sana tukiwa wananchi wa kata ya Misunkumilo. Kifanyike maana sisi tupate msaada wa kuweza kutujengea hospitali ili kuweza kutatua changamoto hizo, wakina mama wapate kujifungua.
Pale unakutana na mwanafunzi njiani anashangaa ni kitu gani kinaendelea. Na sisi kata yetu ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, hiki kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ituangalie kutatua hili tatizo, tupate kituo cha afya sisi kama wana Misunkumilo, kwa sababu kata yetu ni kubwa.
Sana kwenye upande wa kutibiwa, wanafunzi wanakuwepo na sisi tunakuwepo. Ina maana foleni inapokuwa kubwa, tunasubiri kwanza wanafunzi watibiwe, wakimaliza ndio na sisi wengine kuhusu poli hilo hapo. Tunapokuwa tunakuja kliniki, usalama wetu unakuwa ni mchache, kwa sababu kuna mtu huwa yuko hapo anabaka wakina mama. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie kwa macho mawili.
Yaani huku kuna watu, yani ukipita ili poli kuna mtu huwa anakimbiza wamama, ana dalili ya kuwabaka huku. Na hii njia hii hapo kuna kapoli kadogodogo pale na penyewe imeshatokea. Mdada alikimbizwa akavuliwa nguo kabisa, bahati nzuri akatokea bodaboda akamwona.
Pokea mara kadhaa changamoto ya ukosefu wa kituo cha afya kwenye kata ya Misunkumilo, lakini sio kata ya Misunkumilo tu, kuna kata zingine ambazo pia zina hii changamoto. Lakini malengo ya serikali ni kuhakikisha kila kata ina kituo cha afya. Kwa hiyo sisi kama Halmashauri ya Manispaa Mpanda kupitia ofisi ya mkurugenzi tulishawasilisha maombi ya kuomba kituo cha afya katika kata ya Misunkumilo, kata ya Magamba na kata ya Kasokola, kwa sababu ya kuangalia population ya watu na maeneo yale yako mbali na mjini, hayafiki kirahisi. Lakini kutokana na kipaumbele tumeipa kata ya Misunkumilo kwa kipaumbele kwa kuangalia idadi ya watu waliopo kwenye lile eneo, lakini umuhimu wa kituo cha afya kwenye lile eneo, maana lile eneo bado linaendelea kujengeka.